Risala hii, risala ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT kata ya Itezi kwa mgeni rasmi kuhamasisha watu wote waende kupiga kura kwenye daftari la mpiga kura. Salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa tunatoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kukubali kwa mwaliko wetu. Kwanza hili ni kuhamasisha wananchi wote wa kata Itezi na maeneo yote wakajiandikishe kwenye daftari la mpiga kura ili waweze kupiga kura na waweze kupiga kura ya wenyeviti wa mitaa na wajumbe wao. Ndugu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazozifanya kupitia mbunge wa Mbeya mjini, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mjumbe wa Kamati Kuu Taifa na Rais wa Mabunge Duniani IPU. Ndugu Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa kazi mbalimbali anazozifanya zikiwemo za miundombinu, shule, afya, maji, barabara na kadhalika.
Kusini ni wale wanaoishi Gombe Kusini. Nina uhakika mabalozi, wenye viti, serikali wamelifanya hili jukumu. Tujitokeze kwa wingi kuanzia kesho mpaka mwisho tarehe ngapi? Tarehe 20.
Hii nichukue nafasi kuwapongeza kwa hamasa kubwa ambayo wanakisaidia Chama cha Mapinduzi, na wananifanya mimi niwe na kiburi kwa sababu wanakwenda vile ambavyo chama kinaelekeza na wao wanafanya. Nichukue nafasi kuwapongeza viongozi wote na wanawake wote wa UWT kata Itezi. Hongereni sana kwa
Bahati mbaya hawapo. Ndugu mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kukupongeza sana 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 kwa wito wetu na kwa kutii wito wetu na kwa kuweza kuhudhuria. Mungu akubariki sana. Napenda kukishukuru Chama cha Mapinduzi kata Itezi, nikianza na uongozi wa Itezi. Itezi na ngalangala na ngalangala. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako tumekuwa sisi akina mama tulikaa chini tukafikiria kwamba hapana, Itezi ilikuwa na upinzani na unakuwa unasumbua sumbua, lakini kwa nini tusumbuliwe na upinzani? Hebu sisi akina mama ambao ni jeshi kubwa, ni jeshi la Mama Samia, hebu tujipange vizuri, tuungane pamoja ili Itezi yetu iweze kwenda vizuri, pasiwe na usumbufu aina yoyote. Na mpaka sasa hivi tunajitahidi kuijenga Itezi yetu isiwe na makando kando, ili akina mama tusimame. Tunajua kwamba akina mama tukisimama basi chama kimesimama. Maana mama ana uwezo, mama ni jeshi kubwa, ana uwezo wa kulea familia, analea jamii, anamlea mume, analea watoto. Basi tunajua Itezi iko salama, kama mwenezi anavyosema kwamba Itezi iko salama, na kweli Itezi iko salama. Sisi akina mama tuliamua kwamba tuanzishe bonanza hili, bonanza kwa lengo la kumsaidia Mama Samia anapopambana kwamba watu wote wakajiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Tukasema na sisi akina mama wa Itezi tusiwe nyuma, hebu tumuunge mkono mama yetu, na sisi tuanzishe hili bonanza, tuhamasishe kila mahali, kila mahali, ili wanaitezi wote wahamasike kujiandikisha na wakapige kura wakati mwafaka utakapofika, kwa lengo la kupata viongozi bora, viongozi imara, viongozi shupavu na viongozi wazalendo watakaokuwa wanaipenda nchi yao. Itezi iendelee kuwaka juu, iendelee kuwa imara.
Niseme kwamba michezo ni burudani, lakini michezo ni afya, lakini michezo ni uchumi. Kwa hiyo watu wanapokusanyika kwenye michezo wanatekeleza sera ya nchi yetu ya kujenga afya bora, kutengeneza uchumi, lakini vile vile na burudani. Kwa hiyo niwapongeze vijana walioingiza kwenye michezo hii, timu zote zilizoshiriki na wale wa kukimbiza kuku, wa kuvuta kamba na wote waliofanya michezo yote, nawapongeza, hongereni sana. Jambo la pili, niwaombe kuanzia kesho tukajiandikishe kwenye daftari la wakazi kwa ajili ya kupiga kura ya kuwachagua wenye viti wetu wa serikali za mitaa. Zoezi ni la siku 10 kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Kwa hiyo niwaombe sana watu wote waende, tuhamasishane.
Twendeni tukajiandikishe ili tuweze kuwachagua viongozi wetu watakao tufaa. Lakini ndugu zangu, niwaambie kwamba kata yetu ya Itezi inahitaji umoja na mshikamano, inahitaji Chama cha Mapinduzi imara, lakini inahitaji kupata maendeleo. Niwaombe wana CCM na wasio wana CCM, muungane kwa pamoja, mjenge maendeleo ya kata yenu. Hakuna mtu atakayetoka kata nyingine kuja kuwajengea maendeleo. Ni ninyi muungane, tupate viongozi bora, mshikamane, kuwe na utulivu, ndio mtajiletea maendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu. La tatu na la mwisho nijibu risala ya kina mama na dada zetu. Mmeeleza hapa mna milioni 4 benki, mnakopeshana, na mmemwomba mwenyekiti wa mkoa ndugu yangu kaka yangu Patrick Mwalunenge ambaye ndiye mgeni rasmi amenituma nimwakilishe. Nimepokea zawadi mliompa, nitamfikishia, lakini na risala yenu ameniambia nimpelekee, yuko tayari kuwasaidia.
Napenda kuhamasisha uandikishaji watu wazima na vijana. Siku ikifika ya kesho hiyo tuende kujiandikisha, tuchague viongozi bora, sio bora viongozi. Usije ukapanga kukosa kupiga kura. Kupiga kura mwananchi ni haki yako ya msingi.
Asante. Kwa majina naitwa Mesia Jafeti Kumboka. Katika hili tena tunamshukuru mama aliyeandaa hili bonanza. Kwa kweli tumejisikia vizuri wanawake kwamba kipindi kingine aje aandae kama hivi. Nimependa hii jambo.
Kwa majina naitwa Angela Victor Nkoma, natokea mtaa wa Mwasote. Mimi ni mwanachama wa UWT kata Itezi mtaa wa Mwasote. Kwa jumla shukrani nyingi sana zimwendee mwenyekiti wetu aliyeandaa hili bonanza ambaye ni mwenyekiti wa UWT kata ya Itezi. Hili ni kwamba kukusanya watu na vijana, kuhamasisha hasa zoezi la upigaji kura. Tunataka watu wote wahudhurie kwenye kupiga kura, hasa tarehe 11 siku ya kwanza uandikishaji wa kupiga kura. Kwa maana hiyo tunaomba vijana wote na watu wote walioshiriki bonanza hili wajitokeze kupiga kura.